Kitu hapa kama kawaida, nani bodi ya ligi wametoa taarifa kwa vyombo vya habari
Ndio. Eh.
Ndio.
muda mchache uliopita kuhusiana kwanza mechi ya Yanga na Singida.
Yeah.
Nafikiri katika mechi hii hapa wameweza kumfungia shabiki wa Yanga Carlos Leonard naona mama Yagura kujihusisha na mpira, amekuwa kwa muda wa amefungiwa miezi 12 kwa kosa la kuongoza mashabiki na maofisa wengine wa ulinzi kuvunja madirisha ya chumba cha kuvalia nguo kusababisha uharibifu. Adhabu hii ni kwa mujibu hii hapa. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 5, sawa eh? Milioni 5 na kutakiwa kulipa gharama za matengenezo ya madirisha au ni Yanga. Sasa adhabu hii ni kwa mujibu wa kifungu hiki hapa 47(1) hiyo.
Yeah.
Mechi ya Simba na Singida au Singida na Simba, mechi namba 111. Hapa ndio kidogo nipata wasiwasi kwambia mwamuzi wakati mchezo taja hapo juu Katanga Hussein kutoka Tabora amefungiwa mizunguko mitatu, mizunguko kwa maana mechi ngapi?
Mitatu.
Tatu. Ndio maana yake mechi ngapi?
Tatu, yeah. Yes. Tatu.
Tatu.
Mechi ngapi?
Tatu.
Mechi tatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vema sheria za mpira wa miguu katika mchezo huo. Wakaendelea, mwamuzi huyo ameshindwa kufanya maamuzi sahihi kwa mujibu wa sheria baada ya golikipa wa klabu ya Simba, sawa, Jibrila Kasali kucheza rafu dhidi ya mchezaji wa Singida Joseph Gwede ndani ya eneo la penalty, ndani la eneo sasa.
Yeah. Ya penalty.
Hebu jiulize, sawa, hebu jiulize, hilo tukio lilikuwa linakwenda kusababisha goli,
Yeah.
sawa, kwa maana ingetokea adhabu ya penalty, asilimia kubwa ilikuwa ni goli. Dakika za mwisho refari akashindwa kutafsiri, anafungiwa mizunguko mingapi?
Mitatu.
Mitatu.
Refari aliyeshindwa kutafsiri offside ya Simba ambao walipata goli alifungiwa miezi mingapi?
Eh.
Sita.
Tofauti yao ni nini? Si mnanielewa anachokizungumza, eh?
Yeah. Yeah.
Si unaelewa anachokizungumza? Tafsiri ya offside kafungiwa miezi 6. Refari ambaye anacheza mechi ya Yanga na Namungo, sawa eh?
Yeah.
Kwa kushindwa kutafsiri kutoa penati, si ndio maana yake penati, nafikiri alikuwa ni Abdalla Mwenye Mkuu kwa Namungo kwa kuvutwa mchezaji ameshushwa daraja, ameshushwa daraja kushindwa kutoa penalti.
Ndio. Yeah. Daraja. Yes. Daraja.
Huyu refari huyu kwa maneno mengine ameshindwa kutoa, si unanielewa?
Penalty, yeah.
Nakuelewa.
Yaani ameshindwa kutoa penalti kwa nani? Kwa Singida. Akacheza faulo ndani ya 18 akamwangusha nani Gwede, ambayo kibidi iweze kuwa penalti. Kwa ameshindwa kutoa penalti, na penalti hii ni ya wazi mara 200 kuliko ya refari Mwenye Mkuu dhidi ya Yanga na Namungo, kwa sababu dhidi ya Yanga na Namungo mtu alishikwa nje naona, na mwamuzi anaweza akatafsiri labda ilikuwa ni slack, labda ni slide na vitu vingine vingi, yaani ina justification nyingi kuliko mechi hii. Huyu ambaye imekaa wazi dunia nzima imeona na sio penalti moja, anafungiwa mizunguko mitatu. Kuna nini hapo? Tunapozungumzia kuna justice iko wapi?
Yeah.
Hii ndio namna bora ya kuongoza mpira, ndio hii,
Eh.
si unanielewa? Sijui,
Yes.
Ndio.
yaani hii ndio namna bora ya kuongoza mpira ni hivi hivi. Hapa tukisema huyu mwamuzi alikuwa na maelekezo ni kosa
Sio kosa.
Alafu nyuma yake anajua kuna watu wanamlinda.
eh, kwa sababu ameharibu nani, Singida wamekosa matokeo ya ushindi kwa sababu yake, penalti tatu na mchezo huu hapa tu wamechukua moja, ile ya Aucho wameiacha, ile ya Lucien Delock mechi ya kwanza wameacha, anapewa privilege.
Eh. Yes. Mmoja. Yeah.
Maana yake ni kwamba ukiifanyia favor Simba uko salama, lakini ukiifanyia favor Yanga hauko salama, na ukiiumiza Simba hauko salama zaidi.
Eh. Katala.
Naam.
Chifu ni kama amegusa hivi mahali ambako
Eh.
eh.
Mi kuna vitu ambavyo najiuliza
Tudili na adhabu zaidi kwa sasa hivi tuone shida iko wapi.
na ndo huko nilipo. Kwanza kabla ya hapo tujadili jambo. EPL wengi wote tunafuatilia hapa EPL. Kuna ile kamati inaitwa PGMOL.
PGM.
Yeah.
Sema.
Yeah. Wale wamekuwa wakitoa mkeka kama hivi, lakini wale kitu ambacho nakifanya Hawataji makosa ambayo wameyafanya waamuzi, na wala usikii waamuzi wakitajwa wakifungiwa, bali wao wanaomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Sisi kwa hivi ambavyo tunataja tukio, hao wa nje ambao wanaona inaleta taswira gani kwenye ligi yetu?
Sasa ndio nikasemaje, hiki kitu yaani kamati ingekuwa ina mantiki kama ingeamua kufuata haki.
Yes.
Unanielewa?
Yeah.
Yaani sana leo hii kuna yule mwamuzi wa Marekani ndo alianzisha yule, kwani ni ligi ya MSL. Yeye ndiye alikuwa mwamuzi wa kwanza kuanza kutafsiri VAR. Yaani akienda kusoma anakuja anatangaza.
Yeah.
Nimekwenda nimeangalia, sawa, nimekuta 1 2 3 4 5.
Yeah.
Kutokana na sheria hii na hii, hii ni penalty, uwanja unalipuka wote. Hiyo jamaa maanake yeye amestick kwenye professionalism, weledi.
Yep.
Kwamba mimi nakwenda ukiwa kwenye weledi. Sasa fikiria sasa kwa mfano ile mechi ya Yanga na Mamelodi, si ndio? Mwamuzi angeenda kusoma VAR, alafu angekuja anatuambia kwamba nimekaa nimeangalia nini ule mpira haukuvuka pale pangekalika.
Yeah. Hapa singekalika.
Si unaelewa? Kwa hiyo ku express au ku expose kutakuwa kuna maana tu kama umekuwa muumini wa haki.
Yeah.
Yaani kutakuwa kuna maana tu kama umekuwa ni muumini wa haki. Ni kama ambavyo walikuwa wameanza kufungia wachezaji watano. Tukasema bwana hii hesabu ni nyingi, lakini fika tu wenyewe imewashinda sasa. Maana kumbe hawakuwa tayari kutenda haki.
Yes.
Yaani ile fine, yaani ile adhabu walipokuwa wanataka kuindozi, walikuwa wanaangalia kitu kingine kwamba wachezaji wa Yanga piga mechi 5.
Yeah. ndio
Sawa?
Yeah.
Baadaye kumbe hawakujua kwamba inaweza kaja ikarudi.
Kwa upande mwingine.
Ikaja ikarudi kwa Simba, wakajikaza, wakapiga mechi 5, ikarudi tena, wakasema mstanie sasa, chukua mechi 3. Kwa hiyo hata haya makosa ya kiuamuzi haya, kama wangeamua kutoka public na kutuambia paka pana fair game, unaona? Paka pana fair game.
Yeah.
Paka pana fair decision.
Decision, yeah.
Isingesumbua, maana si kama ulivyozungumza wote tunaona mpira.
Yeah.
Kwa maana lile kosa ameshindwa kutafsiri sheria ya offside, amefungiwa miaka 2 kwa mfano. Leo tunaambiwa tena ameshindwa kutafsiri miaka 2, lakini pakishaanza kuwa na pana utofauti. Sasa unaelewa sijui kwamba huyu anapata hii, huyu anapata hii, ndipo unapokuja mkanganyiko kama huu ambao tunauzungumza.
Yes.
Kwa kama wakijigundua kwamba hawako smart kiasi hiko au hawana nguvu hiyo kufanya, basi ni vema wakafanya staili hiyo tu.
Yeah.
Ya kwamba Simba Simba imepoteza faini kwa sababu tu waliingilia mlango sio ambao tumezizoea.
Mwamuzi mnamalizana haidi. Yeah.
Mambo maamuzi mwache. Ili tujue kwa bwana hapa vitu hivi viko hivi vinaendelea kama vilivyo. Lakini hivi manake hivi wenyewe wanatengeneza contradiction kwa sababu sisi tunaangalia kwamba penalti ya Yanga mtu ashushwe daraja. Penalti ya huku mtu mizunguko mitatu.
Mitatu.
Yaani hata uwiano hakuna, hata miezi hajapata. Maana kwa maneno mengine umempa riwadi, umempa zawadi, Umempongeza kwa alichokifanya, Unaelewa?
Umempongeza. Kwa kuibeba. Umemlinda.
Yeah.
Mbona huko hawajasema kwa kukataa penalti halali? Kule tunasema kuna goli halali.
Na kuna waamuzi wawili walifungiwa kimya kimya.
Wapo.
Wa kwanza ambaye alifungiwa alikuwa alichezesha mechi ya Simba na Yanga. Nani huyo bwana mdogo?
Kayoko.
Kayoko alifungiwa kimya kimya. Na sasa hivi simuone Arajiga ambaye kimya kimya. Sasa inakuwaje wengine kimya kimya?
Wengine wanakuja wanaambiwa. Sisi lengo letu yaani tunatumia
Kwani Arajiga wamechinja.
Yuko wapi? Mpangie mechi.
Una taarifa hizo?
Yaani hapa sisi tunazungumzia Simba, si kwamba tunaiataki Simba.
Yeah.
Tunachokizungumzia hapa ni maamuzi wanayonufaika nayo Simba ambayo hayajasababishwa na Simba. Naomba sisi tutuelewane.
Yes.
Yaani sisi tukisema kwamba mwamuzi amekataa goli la Dodoma dhidi ya Simba, sisi hatuiataki Simba.
Yeah.
Sisi tunamwataki mwamuzi. Simba anakuwa ni muanga kwa sababu yeye amenufaika. Kwa hiyo we are not much more interested na Simba. Ila tunazungumzia kwamba kwa nini wao wanapata zaidi privilege kuliko timu nyingine. Yaani kwa nini panakuwa pana double standards katika kufanyia maamuzi? Nini kuna nyuma ya pazia?
Yes.
Maelekezo ni mengi kweli kweli leo hii, na mimi nichukue fursa hii kukueleza wewe ambaye unatutazama kwamba tumezungumza mengi, na sasa hivi kwa maana tulianza tumeenda live kipindi ambacho tumezungumzia mchezo husika.
Yes.
Tumemaliza nacho hapa, tunazungumzia adhabu sasa.
Yeah.
Chifu katuleta kwenye adhabu. Nini sasa
Na sijui kwanza kidogo kuna kingine hapa, mechi ya Yanga na Azam. Sawa eh? Naangalia mechi ya Yanga na Azam. Kuambia mwamuzi huyo alishindwa kufanya maamuzi sahihi kwa mujibu wa sheria ya mchezaji wa klabu ya Azam Fiston Mandoza kucheza rafu dhidi mchezaji wa Yanga Peace Dube ndani ya eneo la penalty, ndani ya eneo la penalty. Huyu nini amefungiwa mizunguko mitatu. Sasa unaona anachokwambia tena, sio kwamba ndani ya eneo la penalty, baada ya kusema kwamba kushindwa kutoa penalty ndani ya eneo la kushindwa kutafsiri ndani ya eneo la penalty.
penalty,
Penalty hiyo bila pewe nani? Yanga.
Sio kwamba penalty halali, hawasemi penalty halali.
Aongee penalty halali. No, ndani ya eneo la penalty anafungiwa mizunguko mingapi? Mitatu. Lakini refari aliyeshindwa kutafsiri sawa penalti ya Namungo, kwa sababu penalti ile ilikuwa inakwenda kusawazisha goli, amefungiwa, ameshushwa daraja. Yaani hao wote ukiwaangalia ni penalty, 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 penalty. Hawa wawili penalti zao zimekataliwa, zingeenda kuathiri upande pendwa. Huyu mmoja amekata penalti ambayo ingeenda kuleta msawazo. Piga yani msho daraja, ujue kosa la kushushwa daraja ni kosa, yani ni demotion kubwa sana. Yani hiyo sio adhabu, hiyo ni demotion.
Kuja kupanda tena hapo ni
Yani wewe maana yake umekosa hadhi na sifa za kuwa katika hiyo level. Si unaelewa? Yani wewe umekosa hadhi na sifa. Yani pengine hata mchujo wako haukuwa sahihi. Hebu rudi daraja la chini ukajifunza. Ni kosa kubwa. Maana yake nini? Hii tafsiri moja nayo unaanza kuwatengenezea hofu waamuzi hasa kwenye mechi za Yanga. Unaanza kuwatengenezea hofu waamuzi. Jana kuna goli lilifungwa la Yanga baada ya kupiga ile foul ile, alipiga nani? Alipiga Max. Ukiangalia haikuwa offside. Lakini kwa sababu lile goli limefungwa, adhabu itakavyokuja, mwamuzi anaweza akafungiwa na mizunguko mitatu. Kwa sababu lile goli ni goli pekee la Yanga ambalo lilikuwa kwenda kupatikana.
Kupatikana.
Unaelewa sio?
Yes.
Kwa maana ile mwamuzi akipewa mechi ya Yanga anajua hapa ni kibugi tu. Sasa tena kubugi huko kwa upande wa Yanga, hapa sipo kwenye ligi. Unatengeneza kitu gani? Kwa hiyo mwamuzi anatengenezewa mazingira, yaani hauambiwi nenda kawabebe, wao huambiwi. Lakini mazingira yenyewe ukiangalia yule yule yule
Maana hapo atakuwa matukio akifanyiwa Yanga nauma filimbi.
Unauma
Anajua ni kinini hapa, watu wanaweza kusema
Mi nataka kuchallenge hapo. Utanijibu Diego lakini utanijibu Chief.
Sawa.
Tuanze na Chief. Tukikupa rungu kwamba ukaadhibu kati ya walimu ambao wanawapa training marefali ama hawa bodi, ukiambiwa hapo kata mzizi, yani wabadilishwe wepi, wapi utadili nao, hawa walimu ambao wanawafundisha ama hii bodi ambayo inapanga na kupangua na kuwachagua waamuzi?
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani jibu langu kutoka katika sehemu mbili.
Yes.
Jambo la kwanza, nishakuzungumza hapa, mfumo mzima wa kupata waamuzi mimi binafsi ukubali.
Okay.
Yaani ile kama ni labda wana moduli ambao wana curriculum wanaitumia, ile system nzima ya kufanya mafunzo yao mpaka watapatikana kwa Tanzania, mimi sijaikubali. Sijaikubali. Jambo la kwanza. Kwa hiyo inakwenda kutuzalishia waamuzi ambao wakati mwingine siwavunjie heshima, wanakosa vitu vya msingi vya ziada. Kwa sababu unapokuwa mwamuzi ni lazima uwe una utimamu kwenye usahihi wote, ndio wafanya kupa test. Maana kwenye fitness ya body, maamuzi yako, akili yako, yani uwe very fit. Lakini na uwezo wa haraka wa kutafsiri sheria. Kwa sababu ukiwa pale pale, unajua uko pale uwanjani hauna kanuni zimekaa pale. Kanuni zimezuiwa wapi? Kichwani mwako. Ukumbuke kwamba hii ni nini, hii ni nini, hii labda ni direct, hii ni direct, hii ni fouls, hivyo. Kwa hiyo lazima upate watu ambao wako very smart. Kwa hiyo kwanza ninalaumu hapa. Lakini pia hawa bado tungeweza kuwatumia katika mazingira yetu na wakatupatia kitu. Tukabaki kwenye makosa ya kibinadamu ambayo toka mpira unaanza yapo tu.
Yes.
Lakini sasa inavyoonekana kutokana na mwendelezo wa haya mazingira, unajua wakati mwingine zinatokea scenario zinakufanya mtu ufikirie zaidi. Si unaelewa? Yaani kumpendelea mtu sio mpaka tukusikie unasema kwamba unampendelea Diego, unampendelea Katalambula. Yaani inaweza yakatokea Yani ule ushahidi wa kimazingira, watu wakajua bwana Katala Mvula bwana anapendelewa. Yeye kila siku anafika kazini saa 4, bosi haongei kitu. Lakini Diego amefika saa 2 tu ameambiwa rudi nyumbani. Kesho yaani kuna vitu ambavyo ukiviangalia sio mpaka mtu uambiwe kwamba huyu nampendelea. Waamuzi hao kuna mechi wanauma meno. Waamuzi hao kuna mechi
Wanauma
meno.
Kuna mechi anaweza kutafsiri offside. Unaelewa? Ndio nakwambia jana ameweza kuiona offside ya Yanga.
Yes.
Yaani katika margin ambayo yani ni kama vile haikuwepo, lakini kanyoosha. Maana yake alikuwa yuko very smart kuhakikisha kwamba hapa sipotezi tone hata hili Lakini huyo huyo akiwa na mechi nyingine haoni.
moja.
Sasa si kwa maana kwamba yani kuna njia nyingi, sio kwamba unapewa maelekezo moja kwa moja. Wakati mwingine vitendo na hukumu kama hizi zinakufanya ujue natakiwa kufanya nini. Yaani zinakufanya mwenyewe ujue kwamba mimi natakiwa kufanya nini kiwanjani. Kwa sababu si barua imeandikwa hapa. Hapa tumekaa tumeangalia kuna penalty ya Dube, kuna penalty ya Singida, tunaangalia hapo tunaona kabisa. Alafu huku hazijaandikwa penalty halali, kule iliandikwa goli halali. So unaelewa sio? Na hapa yani kwenye eneo la so kwamba itakiwa penalty kwenye eneo la penalty. Kwa hiyo sio itakiwa penalty kwenye eneo la penalty.
Katala.
Naam.
Mpira wetu bwana.
Tueleze nani kwanza, hoja nijibu.
Katala sasa hapo ashazungumza chief, mimi nani bwana? Mimi nani bwana? Lakini mimi ambacho naweza kueleza bwana, wenye mpira.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Of course inaonekana kama Yanga na kandamizo sana.
Yeah.
Lakini mimi naamini Yanga ni kubwa sana kuliko hayo anayofanyiwa. Si ndio?
Yeah.
Mimi naomba hizo kamati au watu wa mpira emu endeleeni. Waendelee, alafu tuone wao na Yanga nani. Si ndio?
Wapi panapovuja?
Yani tayari tushaona. Lakini ninachoamini mimi kwamba Yanga ni kubwa kuliko fitina wanazofanyiwa si ndio?
kabisa, Yeah.
Na kama wamepata kiburi hivi Yanga, umeona, niliona kuna posti aliposti Mr. Dominic, kuna mtu akaenda kucomment baada ya mechi ya Yanga ametoka sare na TRA, mtu akaenda kucomment unakumbuka ulizungumza ile clip ilipanda Instagram, kuna mtu akaenda kucomment akasema, Chief, tunawaomba au watu wa bodi ya ligi baada ya mechi tupangie nyingine hapo hapo.
Unaona?
Yaani umeona mashabiki wa Yanga tayari washajiona kwamba si tunaonewa, lakini sisi tunaamini tuna
Cheza.
Tupeni mwingine hapa hapa katikati hapa.
Jana Yanga imetoka Arusha. Leo imetoka Dar es Salaam inaelekea Dodoma. Kwa hiyo Dodoma leo, kesho tarehe 20 wanapumzika kesho. 21 game. Si unaelewa?
Yeah.
Si mechi nyingine lini?
Jumapili nadhani. Jumapili.
Juma ngapi?
Jumapili.
Leo Juma ngapi?
Alhamisi.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.